Naam, ni katika habari zako za michezo na burudani ambako Pacome atua rasmi kabisa pale klabu ya Dar es Salaam Yanga African na kuwa mrithi wa Mayele akiweza kutajwa. Klabu ya Yanga inazidi kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu mpya ikisaini ya Pacome Zouzoua kutoka AS Mimosas, huku maswali yamekuwa mengi juu ya uwezo wa mchezaji anayekuja kama utafikia ubora wa mshambuliaji Fiston Mayele ambaye atajiunga na Piramidi ya kule nchini Misri. Hiyo ni baada ya taarifa za kuuzwa kwa nyota wa Yanga Fiston Mayele ambaye anakwenda kujiunga na Piramidi ya Misri, na mawazo sasa kwa uongozi wa mabingwa hao ni kwa mrithi wake. Wakati huo likijadiliwa, Yanga imekamilisha usajili wa mchezaji bora wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Ivory Coast Pacome Zouzoua ambaye anakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji. Pacome ambaye anasifika kwa kasi kwenye eneo la kushambulia amesajiliwa na miamba hiyo akiwa ni mchezaji wa sita kutambulishwa baada ya Dickson Kibabage, Gift Gigi, Fredi Kausosi, Authouya Yao naye Jonas Mkude Amanungunungu na Mailhatis Skudu Makudu Bela. Okay, naam. Lakini Yanga inatajwa kuwa katika harakati za kumsaka mlisi wa nyota huyo wa Jangwani, wakati majina ya Mpole na Lilepo yakihusishwa na usajili wa mfungaji mpya wa Yanga wa msimu ujayo. Na maswali yamekuwa mengi juu ya uwezo wa mchezaji anayekuja kama atafikia ubora wa mshambuliaji huyo wa kimataifa wa DRC Congo aliyejizolea umaarufu kutokana na uwezo wake wa kufunga na aina yake ya ushangiliaji, hiyo staili ya kuchechema. Na Mayele ambaye amekuwa na rekodi nzuri msimu uliopita kwa kufunga mabao 17 akiwa ndiye mfungaji bora msimu na kafu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho Afrika alikofunga mara 7. Na wakati mashabiki wakitamani kufahamu mlisi atakayeletwa kutoka nje au ndani, maswali ni kuwa ataweza kufanya zaidi hii ya Mayele, huku tetesi zikizidi kuwa nyingi pia. Edibil Lunyamila alikuwa winga machachari wa Dar es Salaam Yanga African ambaye alicheza kwa mafanikio, alisema kumpata mbadala Mayele kwa sasa ni ngumu, kwani hakuwa na mpinzani katika kikosi alichokuwa akikitumikia. Naye Lunyamila alisema kwake anaona mshambuliaji huyo hana anachodaiwa, kwani amefanya kazi kubwa, lakini kumpata atakayefanya makubwa zaidi yake au kama yeye, mifumbo Yanga haitabomoka kumkosa mtu kama Mayele. Ina viungo wengine na kuondoka kwake ni jambo sahihi na itawapa nafasi waliopo kuonyesha na wao kile walichonacho. Na mashabiki wasiwe na hofu, mpira ndivyo ulivyo, wasishangae Msonda anakwenda kuwa hatari zaidi ya Mayele au hata mwingine yeyote. Kwa hiyo wasihofu, kikosi kitaendelea kufanya vizuri kwani wapo walio bora pia, alisema hivyo mshambuliaji wa zamani wa Simba Abdal King Baden. Alisema mpira ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, na anayekuja na kazi ya kujitambua kama alivyokuwa Mayele ili aweze kufanya makubwa. Kibadeni alisema mshambuliaji huyo alijua amekuja kufanya nini na kwa wakati aliopata hakutumia nafasi vizuri. Ndivyo maana hatutaki kuwa na wachezaji bora tu bali wanaojielewa. Mayele alifanikiwa kutokana na kujielewa kwake na si kingine, hivyo mrithi wake akiweza kujitambua anatakiwa kufanya nini, basi Yanga itakuwa imepata mafanikio. Na mrithi wake ana kazi ya kufanya. Kilichompeleka Yanga ni kufunga mabao ya kufunga na Kuwa mchezaji bora hayatokei kwa asiyejitambua, hakuna jambo kubwa zaidi alilosema. Naye winga wa zamani wa Simba Dua Saidi alisema mlisi anayetakiwa ni yule atakayefanya makubwa zaidi ya Mayele, kwani atakuwa akiangaliwa zaidi ili kuona nini anakwenda kufanya. Naye Dua alisema hata Mayele alikuwa mgeni na kulikuwa na wenzake bora, bali alijiamini na kufanya makubwa, ndiyo maana alipata mafanikio. Hivyo hofu ni kitu pekee kitakachomkwamisha. Yanga ni timu yenye mashabiki wengi na wanahitaji mchezaji bora, hivyo ubora ndio unaohitajika zaidi, na huyo mlisi mazoezi ya afya bora akiwa navyo, mchezaji yoyote lazima alete matokeo mazuri uwanjani, alisema Bwana Dua. Okay, na hiyo ni katika upande wa michezo na burudani, ambako siku ya hii leo tunaenda pale kuangalia hizi shughuli za kule Jangwani, maana leo ni Yanga Day, na hivyo Pacome atua kuwa mlisi wa Mayele akiweza kutajwa. Huyo sio mwingine bali ni Pacome. Ameweza kutua pale Dar es Salaam Yanga African akiwa kama mlisi wa Mayele akiweza kutajwa.